E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Abby Chams. Tuko hapa na mwanadada Abby Chams. Abby Chams bwana ameweza leo kwenda live na akawa anaulizwa maswali mbalimbali na mashabiki zake, maswali mbalimbali kutoka kwa mashabiki zake, na yeye akawa anayajibu yale maswali, unajua zile. So ameulizwa vitu vingi kadha wa kadha, na vyote ameweza kuvijibu, na nitakuwekea utavisikiliza vyote ambavyo Abby Chams bwana kaweza kuvizungumza. Lakini kubwa zaidi ambalo Abby Chams bwana kaweza kulizungumza ni kuhusiana na mwanadada Paula. Unaona bwana, ni kuhusiana na mwanadada Paula ambako Abby Chams bwana ameweza kuulizwa na mashabiki kwamba ni kweli unamchukia Paula? Ya, unaona bwana, na Abby Chams akawa amejibu lile swali kwa kutoa maelekezo au kutoa maelezo kwamba yeye hajawahi kumchukia mtu yoyote katika maisha yake, lakini na sio kwamba anamchukia Paula, na anasema kwamba na hawezi kukaa kumchukia Paula, mtu ambaye hana hata kazi, hajulikani hata anafanya kazi gani, yeye ana trend kwa kudate na kubadilisha wanaume. Ikumbukwe jamani, Abby Chams pamoja na Paula walikuwa ni marafiki. Kwa hiyo ikafika sehemu akagombana, ambako pia mama yake Abby Chams naye pia akaingilia kati akamuita Paula ni kama takataka, unajua zile, mwanae yeye anajitambua bado ni bikra. Mama yake Abby Chams akasema hivyo, na Kajala Masanja pia naye akaingilia kati akawa amesema kwamba kama wao wamemuita Paula takataka, basi haina shida, wacha tuje tukutane huko mbele ya safari tuone nani mshindi. Umenipata vizuri. Kwa hiyo ya vitu ndo vilikuwa kama hivyo. So Abby Chams anasema yeye hawezi kubishana na mwanamke ambaye hajulikani hata anafanya kazi gani. Kazi yake ni kubadilisha wanaume mitandaoni ndo aweze kutrendi. Tumsikilize Abby Chams akiongea.
Hey y'all, so today I wanted us to have a little bit of fun. Unajua kila siku ninafanya interviews na media tofauti tofauti, lakini sijawahi kuwauliza charmers wangu kuniuliza maswali. Sijawahi kuwapa nafasi yani kuniuliza ni nini kuhusu mimi ambayo ungependa kujua au ungependa kuniuliza. So today I want you guys to interview me, okay? Anything you want to ask me, anything you want to know for 30 minutes. Kwa dakika 30 tu, nitaweka kitu hapa ili mniulize. Yani nyie ndio mapresenter wa leo. Nyie ndiye mnani interview mimi. So, please, can it not be too crazy? Like, I'm gonna hope that you guys actually do better than presenters and ask me things that are like not too extreme. But let's have fun, guys. Let's go. Okay, I'm gonna start by answering this question because I love food. I'm a foodie. Okay. My favorite food is chapati. Chapati. Chapati, fam. I can have it for breakfast, lunch, dinner, dessert, and everything in between. I love it. Good question. Abigail Chams. Abigail Chams is just an East African girl who is obsessed and crazy about music, to put it in a nutshell. She's bubbly, energetic. It's so weird to talk about myself in like the third person, but she is just the average girl that is following her dreams. She's a sister, a daughter. Sorry guys, I had to head out, but I wasn't done answering the previous question because I forgot to say that Abigail, Abby Chams, is going to be the first Tanzanian to bring back home a Grammy. Amen, hallelujah, period. Damn, y'all really went right into it, huh? Okay, so no. Mimi siwezi kumchukia mtu. Siwezi kumchukia mwanamke wenzangu, siwezi kumchukia mtu yoyote ambayo ameumbwa na Mungu. To be honest, I can never hate anybody. Lakini nimejibu tu hii swali kwa sababu nimewaahidi kwamba nitajibu maswali yote, lakini ningependa mniulize maswali kuhusu kazi yangu, kwa sababu mimi sioni muhimu kuongelea watu Ambayo hata hatujui kazi zao ni nini, ila tu kutrend kwa sababu ya kudate wanaume. The number one thing on my bucket list, the list is very long, but the number one thing would definitely be swimming with sharks. Kuogelea na papa. Nina miaka 20. Big 2-0. No, I am Tanzanian. Mimi ni Mtanzania. There's been an ongoing debate about whether I'm Kenyan, whether I'm Tanzanian. I am Tanzanian. Mimi ni Mtanzania. Okay, I really hope I don't ever get this question again, because I'll be getting it every day. Hey y'all, so today I wanted us to have a little bit of fun. Unajua kila siku ninafanya interviews na media tofauti tofauti, lakini sijawahi kuwauliza charmers wangu kuniuliza maswali. Sijawahi kuwapa nafasi yani kuniuliza ni nini kuhusu mimi ambayo ungependa kujua au ungependa kuniuliza. So today I want you guys to interview me, okay? Anything you want to ask me, anything you want to know for 30 minutes. Kwa dakika 30 tu, nitaweka kitu hapa ili mniulize. Yani nyie ndio mapresenter wa leo. Nyie ndiye mnani interview mimi. So, please, can it not be too crazy? Like, I'm gonna hope that you guys actually do better than presenters and ask me things that are like not too extreme. But let's have fun, guys. Let's go. Okay, I'm gonna start by answering this question because I love food. I'm a foodie. Okay. My favorite food is chapati. Chapati. Chapati, fam. I can have it for breakfast, lunch, dinner, dessert, and everything in between. I love it. Good question. Abigail Chams. Abigail Chams is just an East African girl who is obsessed and crazy about music.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.